Mimi na wewe tumeshamalizana. Ninachokuomba, kaa mbali na familia yangu, kaa mbali na mume wangu. Tunaelewana?
Noela, it's not over until it's over. Ili bado halijaisha kabisa. Tena halijaisha, linaishaje kirahisi hivi? Eh? Kwani makubaliano ya mimi na wewe, si unakumbuka kabisa? Wewe si ulitakiwa wewe umekaa kwangu siku mbili tu. Alafu kuna makubaliano mengine ya mimi na wewe, wewe hujayatimiza. Usijitoe akili.
Ni sawa, mimi nimekuja kwako kulala siku mbili, lakini unaongea hayo yote ili umfaidishe nani?
Ah, mimi sijali asikie nani asikie nani, mimi sijali.
Ninaelewa vizuri sana. Sawa?
Iko hivi, wewe kama unataka haya yote yaishi, inatakiwa uje kwangu geto ukae siku hizi siku 5.
Unasemaje? Yaani nije nikae tena kwako siku 5?
Eh, siku 5.
Zile mbili tu zenyewe nimezivumilia kwa mateso vile. Hizi siku 5 vipi? Eh?
Na kama hutoweza kukaa hizo siku 5, basi ufanye hicho ambacho nakihitaji.
Hivi una akili kweli wewe? Au unahisi vyote vilivyotendeka pale unzani mimi nilifurahia eh? Ilikuwa ni shida tu ndio ilinifanya nikavumilia pale, lakini hakuna nilichoenjoy hata hiki. Sijafurahia hata kimoja. Ni basi tu ni shida tu ndio ilonifanya mimi nikae kwako siku 2 zote zile. Alafu hivi wewe hauna akili kweli hata ya kuwaza tu hizi changamoto zote ninazopitia na mume wangu? Haujiulizi chochote tu ukapata majibu? Zile siku 2 tu mateso niliyoyapitia pale, Mungu ndo anajua. Na labda tu nikwambie haki ya Mungu, sikuwa nimetaka. Alafu leo unakuja kuniambia nikae kwako tena siku 5? Siku 5, una akili wewe? Yaani hata uogopi kama mimi ni mke wa mtu? Hebu kwanza.
Oh.
Simu yako iko wapi? Eh?
Sina simu.
Simu yako iko wapi? Hivi wewe una akili kweli wewe? Akitokea mtu akaishika ile simu, nitaweka wapi mimi sura yangu jamani?
Sio shida zangu hizo, mimi sijui hata iko wapi.
Hivi ukoje lakini Nyanda? Hauogopi hata kama mimi ni mke wa mtu, si ndio?
Noela, wewe unajua cha kufanya. Narudia tena, kuna mambo mawili inatakiwa uchague moja kati ya haya mawili. Uje kwangu ukae siku 5 ama ufanye hicho ambacho bado hujakitimiza. Na unajua.
Shemeji, kwa nini dunia inaishi na siri mzito sana? Kwa nini watu wengi waliokuwa kwenye dunia wamekuwa wasaliti?
Lakini mimi shemeji yangu sijafanya kitu chochote, sijafanya kitu kibaya mimi. Kwani kuna kitu nilichokifanya? Au shemeji yangu umeniona sehemu yoyote nafanya usaliti?
Hapana, haujafanya chochote. Mimi nimezungumzia dunia, sio wewe.
Unazungumzia dunia? Hata mimi ni mmoja wa watu wanaoishi duniani.
Ah, shemeji, labda nikutoe hofu. Sija kuzungumzia wewe, ila ujue naishi na siri mzito sana katika kichwa changu, na naamini kabisa wewe ndio utanipunguzia baadhi ya mizigo ili kichwa changu kiweze kuwa chepesi na kuwa salama.
Kwani shemeji, kuna nini? Funguka basi nikuelewe, mbona unazunguka sana?
Shemeji, kuna mambo yanaendelea katika hii dunia yanaumiza kabisa, na nilitamani hii siri nifiche mwenyewe, lakini nimeshindwa, siwezi. Kwani aliofanyiwa vitendo hivi mimi namjua, ni rafiki yangu mkubwa. Kwa hiyo siwezi kabisa kubakia na siri, na nikiona rafiki yangu anaendelea kufanyiwa vitu ambavyo visieleweka, anasalitiwa.
Shemeji, hujui kwamba hapo unaingilia mahusiano ya watu, si ndio eh?
Hapana, sio kama najiingiza kwenye mahusiano ya watu, ila kinachoendelea kina nyuma.
Una ushahidi gani?
Ushahidi ninao. Ndugu yangu. Ah, vipi? Mbona sielewelewi?
Hasa hapo bro, sichoelewa nini?
Huyu ndo shemeji au?
Yes, ni kijishemeji chako. Kipo hapa kwa ajili ya kunipa burudani. Si unajua tena hatutaki kupata stress. Eh? Unajua Mwenyezi Mungu aliwaumba hawa kama matunda. Kwa hiyo matunda kazi yake tuyatumie sisi. Hatutaki kupata stress, kuwaza, kufikiria mambo mengi wakati kuna watu ambao wanatakiwa kutufanya tuwe happy muda wote. Kwa hiyo yupo hapa kwa ajili ya kunipa happy.
Kwa hiyo mnastarehe tu yani, si ndio? Yupo kwa ajili ya kukustarehesha moyo wako.
Yes. Unajua bahati nzuri nafurahi kwamba mara nyingi huwa unaenda kwenye majibu kabisa. Kwa hiyo hapo tayari umeshajipa jibu. Yupo hapa kwa ajili ya kunipa furaha.
Ah, sawa. Basi mimi nilikuwa naomba niwaache kidogo.
Ah, haina shida kwa sababu una haraka haraka na nini sio mbaya. Wakati mwingine ukija atakuandalia chakula. Uondoke walau uko vizuri bro. Shemeji yako huyo usimuogope mama mtu, unasikia?
Ah, shemeji. Mimi naomba nikuache.
Aya, karibu.
Sasa poa basi.
Basi poa, tupo bro.
Ama dunia kweli imeisha ndugu zanguni. Jamani, yule binti si ni mke wa rafiki yako?
Ndiyo, ndio huyo huyo.
Sasa si umwambie ukweli rafiki yako?
Shemeji, hata nikimwambia hataniamini. Je, nimwambie kwa maneno au kwa kumbukumbu?
Mwambie kwa kumbukumbu ambayo umeniambia mimi.
Hatanielewa au atakubaliana na mimi?
Kwa hiyo unataka kubaki na siri nzito yenye maumivu makali kiasi hiki?
Sina namna. Ah, shemeji, ngoja nikuache. Naenda.
Bwana dogo, samani.
Sawa, bila samani.
Kuna picha ya binti fulani hivi. Nataka nikushirikishe, nikuonyeshe kama unamjua au la. Huyo binti ni mdogo wangu kabisa, wa toka nitoke, na toka ametoweka katika macho yangu masaa sasa yanaenda, lakini bahati mbaya simuoni akirudi nyumbani wala kumuona sehemu yoyote. Namtafuta kwa njia ya picha sasa, ile hali najua kwamba yeye ni mgeni hapa. Kitu ambacho kinanichanganya ni kwamba ugeni wake na kuto kumuona kwangu unaweza kufanya sasa siku iishe na nisimuone kabisa. Na kama unavyoona ni msichana huyo. Kwa kama kuna sehemu umemuona, tafadhali naomba uniambie ni sehemu gani, na kwa hatua iliyofikia, kwa sababu naelekea kuchoka, nipo tayari kutoa gharama ya aina yoyote ili mradi nimpate, japokuwa sina pesa ya kutosha, ila nitajitahidi. Wanasema almajitihada wajada.
Kwa hiyo kumbe ameshakuwa dili. Kama nitamwambia namfahamu, nitakosa pesa. Simfahamu.
Unasemaje?
Simfahamu.
Serious, huyu binti umfahamu?
Ingekuwa rahisi kukwambia kama namjua.
Basi sawa, hamna shida, asante sana. Ila kama itatokea umemuona sehemu yoyote, tafadhali naomba ufanye jitihada za kunionyesha. Kama ni ambavyo nimekuambia mara ya kwanza, chochote ambacho kitahitajika mimi nipo tayari, japokuwa sina pesa ya kutosha.
Sawa, haina shida. Wewe unapatikana wapi?
Mimi napatikana mtaa wa Kizibo, nyumba namba 22. Pale ndipo napatikana na ndo nyumbani kabisa. Na mara nyingi huwa nashindaga sana pale. Huwa siondokage sana.
Na umesema huyu ni nani yako vile?
Mdogo wangu toka nitoke. Yaani baada ya mimi kuna katikati alafu akafuata yeye. Na hapa sio mwenyeji. Yaani toka amekuja sidhani hata kama alikutana hata na weekend tatu. Haijawahi kufika.
Sawa, tutegemee kudra za Mwenyezi Mungu. Kama nitampata nitafikisha kwako.
Haina noma. Ana kama lafuzi fulani hivi ya kisukuma kisukuma.
Sawa.
Jitahidi kakangu. Wewe jamaa, wewe nani Rasta? Hauna simu kubwa nikutumie picha yake ili uweze kunisaidia?
Sina.
Ndugu yangu Boka, kwa hapa ulipofikia na mkeo, mimi naomba nikushauri kwa kumpe talaka mkeo, yaani uachane naye.
Bwana Chenja, ujue nashindwa kukuelewa kwa haraka. Hivi inawezekana vipi nimwache mke wangu pasi na kunifanyia kosa la aina yoyote? Kimfano ndo wewe, mkeo hajakufanyia lolote, unaweza kumwacha? Mke wangu hana kosa lolote mpaka sasa. Zaidi zaidi yeye ni kuweza kunishuku mimi kwamba namfanyia mabaya, na ndio ugomvi wetu sisi uko hapo, na ndio maana mpaka nikakushirikisha ndugu yangu uje tuweze kulisuluhisha hili swala. Lakini ukiachana na hilo, hakuna lolote baya ambalo mke wangu amenifanyia mpaka sasa. Kwenye hilo siwezi kumchumia dhambi kwa kweli, siwezi kabisa.
Sijui nimwambie ukweli hivi, nikimwambia anaweza akanielewa kweli? Hapana, bora nisimwambie.
Boka, Boka, Boka. Kwa hiyo
huwezi kumwacha mkeo kwa sababu hana kosa lolote. Hebu niambie, kosa gani ambalo litafanya mkeo akilifanya wewe huwezi kumwacha? Kama hana kosa lolote, kosa gani ukilisikia ndio unaweza kumwacha mkeo?
Labda ikatokea nimegundua mke wangu anatembea au anaanzisha mahusiano na mtu wangu wa karibu, labda anatembea na rafiki yangu, nimemfumania anatembea na rafiki yangu, au hata kama sio rafiki yangu, akifanya tu kitendo cha usaliti, hapo naweza nikafikiria kuweza kumwacha. Lakini pia ikatokea labda anafanya vitendo ambavyo havina utii ndani yake, yaani ameshindwa kunitii mimi kama mume wake, hapo pia naweza nikachukua hatua. Lakini vinginevyo na hapo hapana, siwezi kumwacha. Na nikimtazama mke wangu hivi vyote hana, sasa nawezaje kumwacha mke wangu?
Labda nikwambie kitu kimoja, hata hizi sababu za kugombana gombana, maneno maneno yasiokuwa na msingi, hiyo ni sababu ya kumwacha. Sasa kwa nini unasema hakuna sababu ya kumwacha na wakati sababu ni hiyo? Mke anaolewa kwa ajili ya kupe furaha, haja akupe faraja. Sasa kama mke umemuoa kila siku matatizo, hii pia ni si sababu? Hauona lionaje?
Nawezaje kumwacha mke mwema kama yule? Yule ni mwema kwangu, hana baya lolote wala dosari yoyote ya ubaya.
Oya mwanangu Ndolo, nimeona nikutafute. Kuna ishu moja ya msingi sana ambayo kimsingi lazima nikushirikishe. Mi pale maskani kuna binti nimemhifadhi na nimemhifadhi kwa siri sana, yaani hakuna mtu anajua. Si unanielewa vizuri?
Nakupata mzee.
Alafu kuna kaka yake nimekutana naye. Yule kaka yake akawa ananiuliza kama anamuulizia anamtafuta yule binti, nasemekana ni mgeni hapa mjini. Mimi nilichofanya nimemnawa, nikafanya kwamba mimi simjui yule binti. Nikamwambia simjui na sijawahi kumuona. Yule kaka yake nilivyozungumza naye ameonekana kabisa ana shida ya kumpata na yuko tayari kutoa hata vijisenti kwa yule ambaye atafanikisha swala la yeye kumpata mdogo wake. Lakini nilivyorudi nimezungumza na yule binti, anaonekana kama ana dalili za kutaka kuondoka na niomba kuondoka, ila mimi nikamwambia usiondoke kwanza, sababu noma yako bado haijaisha. Mimi nikaminya nikamwambia sikilizia kwanza, mchongo wako bado hujakaa sawa. Yaani noma yako unaweza ukatoka hapo ukakutana na balaa. Kwa hiyo sikilizia hapa. Nikamtuliza kwa namna hiyo, lakini na wasiwasi sana, ndio maana nikakutafuta ili mwanangu nisaidie. Wewe unajua mimi ni mitikasi kibao, natoka naenda wapi naenda wapi, kwa hiyo inawezekana akaja kachoropoka alafu mchongo kaumebuma. Nikaona nikushirikishe mwanangu. Wewe inatakiwa uende pale maskani ukae naye yule binti, hakikisha hatoki. Mwisho wa siku tupate chochote mwanangu.
Katika huo mchongo wa hela mimi nipo.
Asa mwanangu, mimi nakushirikishaje dili ambayo haina hela mwanangu, japokuwa sometimes unanifelishaga, lakini kwenye hii naamini hutonifelisha. Tupige hela mwanangu. Wewe kwa hiyo nenda pale kaa unamwangalia muda wote.
Asiondoke.
Unyama.
Sasa hivi sasa.
Geto.
Yaani wewe hakikisha hatoki.
Poa. Umemaliza damu yangu.
Baridi basi.